Nikupe mfano, hebu sema eh. Nikupe mfano. Alikuwepo mtu mmoja, mtu na dada yake. Kaka anaitwa Harun, dada anaitwa Miriam. Wana kaka yao anaitwa nani? Musa. Kaka yao wakuzaliwa tumbo moja. Sasa huyu Miriam na Haruni wanaongea kwa Musa. Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote. Wanamjadili sasa. Wanasema, Miriam anamwambia Haruni, nina ubuyu wa moto. Nina ubuyu wa kufa mtu leo. Ehe, niambie hii. Unajua kaka Mo, kwa sababu mtumishi wa Mungu kwao si ni kaka yao. Hata hawamuiti mtumishi wa Mungu, wanamuita kaka Moze. Unajua leo Haruni kaka Moze ameoa. Ameoa nini? Yaani alichoa chenye ni kituko tu. Nini? Kaoa mwanamke mweusi. Kaoa mwanamke mweusi ti. Hey, yani kaoa mwanamke mkushi mweusi ti, jaduongo, mjaruo wa utegi ti, unaona meno tu mpaka cheke. Kaoa sasa Musa. Wanajaribu kujadiliana, hivi kweli Mungu ameongea na Musa kweli jambo hili? Biblia inasema Mungu akasikia. Musa hajasikia, hata hajui. Mungu akasikia. Akasema Miriam na Haruni, hebu njoni hapa. Akasema Miriam, Musa na Haruni njoo. Musa hajui. Wanaitwa na Mungu kuja hemani. Musa anajua ni kwenda kumwabudu Mungu. Wakasogea pale, hapa Musa, hapa Haruni. Kumbuka Musa na Miriam na Haruni ndio wanamteta Musa. Musa hajui. Usifikiri ukimzungumza mtu hayupo eti ndio umepona. Wakaitwa, Musa akasogea pale. Waliposogea pale wakashangaa wingu linashuka. Alafu Mungu akasema, akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitasema naye katika ndoto, nitazungumza naye katika maono, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. Yeye nitasema na yeye ana kwa ana, na umbo langu yeye ataliona. Sasa Miriam na Haruni, kwa nini hamkuogopa kumnenea mabaya huyo mtumishi wangu Musa? Kimeumana. Wanaulizwa na Mungu. Yaani sauti inaongelea kwenye wingu, wako hapa. Wanasema si ni kaka. Silikuwa tunaongea habari za kaka. Alishahama kwenye kuwa kaka. Alishamilikiwa na Bwana, alishahama kwenye kuwa kaka. Alishahama kwenye kuwa Mnyaturu au Mchaga au Mnyakyusa au Msukuma. Alishakuwa mtu wa Mungu, ni mali ya Mungu. Ukimgusa unamgusa Yahwe. Mungu akasema, Biblia inasema Musa mwenyewe akamwambia Mungu, naomba uwasamehe. Musa anaombea msamaha. Anamwambia Mungu wasamehe. Mungu akasema hivi, je, mtu akimtemea mate usoni baba yake hatakuwa najisi mpaka jioni? Yaani hata ukimtemea mate babako pamoja na kusamehewa unakuwa najisi. Huyu Miriam ni mwache hivi hivi. Biblia inasema aliponyanyuka hivi ukoma. Yaani wingu limetoka tu hivi ukoma. Yuko hapo kichi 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 kichi. Musa akaanza kulia. Na ukiwa mkoma huruhusiwi kujichanganya na wana wa Israeli. Unachukuliwa pale pale mzobe mzobe nje ya ngome. Unaanza kuondoka kichi, unakwenda kule, unakaa kule usiku na mchana peke yako. Unajiuliza, sasa huyu jamaa tunamwongea sisi alafu wanamtetea kutokea angani. Ina maana huyu hayuko na sisi. Yaani sisi tunamwongelea yeye tu. Alafu jamaa hata hajatusikia, hajatuona. Tunateta mateto juu ya makosa yake na mke aliyemuoa. Na Mungu amesema kwamba tusioe wanawake ambao si Wayahudi. Jamaa kaoa sasa. Sisi tunaongea mambo ambayo yapo. Tunaongea hali halisi. Alafu tunaishia na ukoma hivi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyo alishahama kutoka kuwa wenu. Mungu hawaiti watu kwa sababu ni watakatifu. Mungu anawaita watu wa kawaida. Mungu hawaiti wenye sifa, anawapa sifa aliyowaita.
Narudia tena, Mungu hawaiti wenye sifa, lakini anawapa sifa akitaka kuwatumia. I say again, God does not call the qualified, but God qualifies the people he has called. Anakuita. Wewe umeitwa na Mungu, ni mwana wa Mungu vile vile ulivyo, na makosa yako vile vile, na mapungufu yako vile vile, vile vile ulivyo, wewe ni mwana wa Mungu. Tamka, hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia saa hii mimi sio wa kawaida tena. Sema tena, sio wa kawaida tena. Nikitamka imeshakuwa. Pige Bwana makofi makubwa. Tamka jambo kuhusiana na wewe leo. Sema kitu kuhusiana na nchi ya Tanzania, na tumbo lako, na familia yako, na biashara yako. Jana walikuwa wanamwaga zege hapa. Walipomwaga zege katikati, mvua ikaanza kunyesha. Nikapanda pale, nikaiambia mvua, wewe shut up. Zege hujui itayeyuka. Zege linamwagwa afu unanyesha, hujui itayeyuka. Shut up. Kaa huko huko. Pita usiku wakati zege limeshakauka, ulimwagilia na kulimwagilia. Leo kweli kapita usiku. Asubuhi katuna kabisa eti tusije kwenye ibada. Nikamwambia we, subutu yako, tuache tukamwabudu Bwana. Pita usiku ukamwagilie zege tena. Silaha ya hali ya hewa. Musa akaliambia, ewe jua simama katika mlima Gibeoni, na wewe mwezi simama pale. Likasimama. Sema kitu, zungumza nao, sema na hali ya hewa, sema na hali ulionayo, sema na magonjwa, sema nao, wanasubiri sauti yako udhihirishwe kama mwana wa Mungu. Sema nao. Naomba usimame. Stand up. Umenielewa? We ni nani? We ni nani? We ni nani? We ni nani? Ukisema kitu, ukisema kitu, ukisema kitu, ukisema kitu, na shangaa eti ukisema kitu inakuwa. Ukisema kitu imeshakuwa. Ukisema kitu imeshakuwa. Mambo yako kama yalivyo kwa sababu hujasema. Na Yesu akasema mtu asile matunda kwako. Ule mtu ulikauka hapo hapo? Hapana. Lakini Yesu hakuingiwa na mashaka eti kwa sababu mti haujakauka pale pale. Ukisema jambo halafu halijatokea pale pale, usifikiri halijatokea, limeshatokea.